Jambo lingine ambalo namshukuru Mungu sana ni kwa sababu ameniwezesha kupata elimu nzuri sana katika haya masomo ambayo nimeyasoma katika vyuo mbalimbali. Ni huko nyuma nilianza kusoma katika vyuo vya Kenya, na kule nilijifunza masomo yanayohusu huduma mbalimbali, hasa level ile ya diploma, na Malawi nikajifunza masomo mengine yanayohusu umisheni, namna ya kuhudumika na watu ambao bado hawajamjua Mungu. Nikajifunza mambo ya uongozi, na hapo ikanisaidia pia katika kazi yangu ya kuchunga kanisa, niweze kuwasaidia namna ya kufanya na kumtumikia Mungu. Na baadaye nikawa katika masomo mengine yanayohusu ushauri, counseling psychology. Hii nimeyasomea katika chuo kikuu cha Tumaini wakati nachukua masters. Hapo nilijifunza jinsi kumbe mwanadamu anahitajiwa apate ushauri wa kisaikolojia, kimwili, kiakili na sio kiroho peke yake. Ili uweze kubalance lazima uwafahamu hayo yote. Na hayo nimeanza kuyafanyia kazi katika mahusiano yangu pamoja na watumishi wa Mungu wengine na washirika, na nimeona nikifundisha hata katika vyuo mbalimbali, na hata hapa kwangu pia tuna shule ya mambo hayo ya masomo ya counseling ambayo yamefikia hatua watu wengi wamefurahia. Kwa hiyo hapo bado naona kwamba faida kubwa ya elimu tunayoipata inatuwezesha sisi wenyewe kuyajua mengi na kuyatendea kazi, lakini pia tunapowapelekea watu wenye uhitaji wa masomo hayo, kwa kweli maisha yao yanabadilika. Na kama sasa hivi hali ya maisha ya ndoa za watu zinakuwa changamoto, na zaidi sana katika haya masomo ambayo ya mwisho ya uzamivu, PhD, imefikia hatua ambayo sasa siwezi kukaa nayo. Nimepata uzoefu sasa hata uandishi wa vitabu, kwamba yale kiu yangu nilionayo, yale yote niliyojifunza na kuyasikia na kuyaelewa mwenyewe yakanisaidia, sitakiwi kukaa nayo kwenye madaftari, kwenye vitabu vyangu tu na kukaa na kuhubiri peke yake. Ni vizuri niwafikishie watu wengine kwa kuyaandika, yabaki kama kumbukumbu ya maisha. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka kuwatia moyo kwamba kusoma ni kuzuri na ipo faida katika elimu. Ichukue elimu iwe sehemu ya maisha yako, na elimu haijalishi kwamba una umri gani, inategemeana na kile ambacho Mungu amekiweka moyoni mwako. Akili ambayo Bwana ametupa ina uwezo wa kujifunza na kuelewa na kuwafikisha wengine kadri ambavyo unasikia wito na mzigo wa elimu. Mimi naahidi sasa kwamba kwa kipindi ambacho Bwana ataniweka hai, nitawahudumia watu wote wa rika tofauti katika jamii yetu, viongozi mbalimbali, kwa kuwafundisha na kuwaelekeza njia ipasayo katika kumpenda Mungu, lakini pia kuandikia vitabu watu waweze kujifunza na kuelewa mengi zaidi wanapokuwa wanayasoma. Wito wangu mwingine ni kwa ajili ya watumishi wa Mungu, wachungaji wengine, kwamba ni vizuri niwatie moyo waendelee kusoma, maana Biblia inasema tafuta sana elimu na elimu aende zake. Kwa hiyo tunapoendelea kujifunza sisi wenyewe, tunapata kitu, tunapata chakula cha kiroho cha kuwapelekea wengine, na hapo kazi ya Mungu inaweza ikasonga mbele zaidi.